Mamangu, nikukumbushe Mama Asia, mke wa Firauni laanatullahi alaihi. Mama huyu japo kuwa alikuwa ana mume mkorofi, mume asiyetii amri za Mungu, mume aliyediriki hata kujiita kuwa yeye ni Mungu, lakini angalia siku anaokotwa Nabiullahi Musa baharini. Alipomwokota Nabiullahi Musa, amempelekea Firauni laanatullahi alaihi. Firauni anasema, afadhali umeniletea mwenyewe mke wangu, unaniunga mkono sasa. Mwanamke anamwambia, ya habibi. Angalia ulimi unavyotumika vizuri katika jambo la dini. Ya habibi wa qurrata aini, ewe kipenzi changu, tulizo la jicho langu. Mimi nikuulize tu dada yangu unayenifuatilia, shangazi yangu na mama yangu, Firauni mimi na wewe hatujamuona kwa dhahiri yake akiwa hai, lakini matendo yake tunayasoma katika Qur'an, matendo yake tunayasoma kutoka katika habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi kwa matendo yake tu anaweza akawa tulizo la jicho? Anaweza akawa mwenye mapenzi kweli? Lakini kwa nini Mama Asia anayasema haya? Anautumia vizuri ulimi wake ili jambo la dini liende. Sasa kwa nini mwanamke utumie ulimi wako katika kumfanya mume aone nyumba kuwa ni tanuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ama yule mwanamke ambaye amefungwa miguu yake kifuani kwake na mikono yake kichwani kwake, ni mwanamke ambaye alikuwa hajui masala ya kidini na hana mpango wa kujifunza kuhusiana na masala ya kidini. Hajui kujitwaharisha hata majosho yake yale ya kilazima, hajui kujitwaharisha na hedhi, hajui nifasi ikimpata afanye nini. Kwanza nifasi yenyewe ni kitu gani mwanamke huyu hajui, lakini ni very competent katika masala ya kidunia. Umuulize sijui ni filamu gani asijue, umuulize sijui ni movie gani asikusimulie, utadhani yeye ni miongoni mwa madirekta wa ile movie. Lakini juu ya masala ya kidini ni MTCD. Hii ni hali mbaya ya mwanamke wa Kiislamu. Mwanamke wa Kiislamu anatakiwa awe competent wa masala ya kidini, awe ni mweledi, awe ni mjuzi wa masala ya kidini. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio mlezi wa watoto, yeye ndio mlezi wa wajukuu, yeye ndio mlezi wa familia, yeye ndiye mlezi wa kila kitu katika familia. Ni lazima awe na dini. Kwa hiyo mwanamke asiyejua dini yake, hii ndiyo adhabu yake. Tena Mtume akasema watastahziu bisala, katika moja ya makosa yake mwanamke huyu anajiweka mbali na ibada ya sala. Subhanallah, huu nao umekuwa ni mtihani katika jamii zetu. Tumepata ushuhuda wa wanawake wengi, wanaume wengi wakilalamika. Mwanaume unakuta ni swala tano, khamsa salawati, maskini, masha Allah, subuhi yupo, dhuhuri yupo, laasir, magharib, isha. Waweza kuta yeye ndo mfunga na mfungu wa msikiti, waweza kukuta yeye ndo mfagizi wa msikiti, ndio imamu wa msikiti, yeye ndio mswaliji mzuri. Lakini wake zetu mnatuangusha katika masala ya kidini, mama zetu mnatuangusha katika masala ya kidini, mama zetu mnatuingiza mitihanini, mnatufanya tuwe na mzigo mkubwa wa kujibu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ama yule mwanamke ambaye Allah amegeuza sura yake kuwa ni sura ya nguruwe, kiwiliwili chake cha punda, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke huyu alikuwa ni namama. Namama, annamima, maana yake ni ufitinishaji, mchonganishi. Yeye akisikia mwa fulani A na mwa fulani X wakigombana, yeye ndio furaha yake. Na akimwona mwa fulani nani sijui na mwa fulani nani wakipatana, yeye roho yake haitulii, kama vile bisi zinavyotengenezwa. Maana yake roho yake haina amani. Si katika hulka ya kibinadamu, dada yangu katika imani, si katika tabia ya muungwana katika Uislamu. Na mwanamke mwenye tabia hii ya kufitinisha na kugombanisha, hii ndiyo adhabu yake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mwanamke wa mwisho Ambaye alionwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alimliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye Allah ameigeuza sura yake kuwa ni sura ya mbwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika ya mwanamke huyu kanati kadhaba, mwanamke huyu alikuwa ni mwongo. Uongo ulikuwa ndio sehemu ya maisha yake. Anaaga mume wangu na kwenda harusini, lakini si harusini, kumbe amekwenda sehemu A, B, C na D. Ametumia uongo, mambo yake yote anaendesha katika uongo. Na sote twafahamu alkadhibu lharamu walau kana mizaha, kusema uongo ni dhambi kubwa na ni haramu katika sheria ya Uislamu, hata kama uongo wenyewe umekaa katika sura ya utani, hata kama uongo wenyewe umekaa katika sura ya utani. Na kwa nini Uislamu umekataza uongo? Kwa kuangalia madhara yale ya uongo. Na ndio maana Uislamu kwa mujibu wa sheria inakataa hata ile siku inayoitwa siku ya wajinga duniani, inaikataa kwa sababu yawezekana mtu akaamka asubuhi akapiga tu simu, jamani, yule mgonjwa wetu amefariki. Watu wakaanza kulia, watu wakatoa mikeka, makochi, watu wamejaa. Kisha akishaona amewaliza sana, ameshawafanyia istihizai, yeye ndo anakuja huku akicheka, jamani, hamjui leo ni tarehe 1 mwezi wa 4 leo. Subhanallah, huenda kuna madhara mengi yatatokea. Hujui mapenzi ya wale watu kwa yule uliowaambia kuwa amekufa. Je, kama mtu atapata stroke akapoteza viungo vyake, kapata stroke akafa, vipi wewe maswali haya utayajibu kwa Allah tabaraka wa taala? Ndugu zangu katika iman, Mama Fatima mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia darsa yangu, kwamba nini sasa wakina mama wayafanye? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, kwanza wajitahidi kuachana na habari hizi, lakini pia wakithirishe sana kutoa sadaka. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa minalladhina yastamiuna alqawla fayattabiuna ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwalimu Mwl.Mbwana Mbwana, lakini pia mtazamaji wa Burudani TV, bila shaka utakuwa umeelimika au umepata chochote kuhusiana na hichi ambacho tumekufikishia kwa siku ya leo katika kipindi cha Uwanja wa Maarifa. Maarifa mengi naamini umeyavuna katika hilo, lakini kama kuna chochote ambacho bado unahitaji kukifahamu au unahitaji kuuliza, basi ni vyema ukaendelea kututumia ujumbe mfupi kupitia nambari za simu ambazo unaziona kupitia runinga yako hapo chini. Tuambie tu kwamba unaitwa nani, uko wapi, lakini swali lako kwa Mwalimu Mwl.Mbwana Mbwana ni swali gani, lakini baada kipindi kitakachofuata tutaanza na majibu ya maswali yaliyotangulia, alafu pia tutaingia katika mada nyingine. Nikushukuru sana Mwalimu Mwl.Mbwana Mbwana, muda si rafiki, lakini pia mpenzi wa Burudani TV, tukushukuru sana kwa kuendelea kutuamini katika kila hatua ambayo tunapiga, katika kila kipindi ambacho tunakuletea na katika maarifa ambayo tunayafikisha, basi iwe ni sababu ya wewe kubadilika na kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Mungu aibariki Burudani TV, lakini pia Mwenyezi Mungu aibariki elimu ambayo umeipata kwa siku ya leo, iwe ni sehemu ya mabadiliko katika vile ambavyo tumefikishiwa na ndugu yangu Mwalimu Mwl.Mbwana Mbwana. Hadi juma lijalo, mimi naitwa Omar Salum nikishirikiana vizuri kabisa na Mwalimu Mwl.Mbwana Mbwana.